Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Naam, kuna issue mbili ilikuwa naomba kuziongelea. Issue ya kwanza, kuna wakati ilikuwa naangazia sana mambo ya issue za madawa ya kulevya Mombasa County, na nilikuwa nafuatilizia ya kufanya program ya kusaidia wale wenye wameathirika na mambo ya madawa ya kulevya, ambayo nilikuwa kuna mtindo nilikuwa nikifanya interview, halafu mtu na mlink up aende wapi, aende rehab ndio akaweze kuacha mambo ya madawa ya kulevya. Nikawa nimefanya mtindo huo, lakini kuna jamaa mmoja nikaja nikampata ambaye alikuwa anaitwa Mtiso, ambaye video yake iko hapo nyuma, nilikuwa nikifanya hizo video wakati huo nyingi. Jamaa huyo nilikuja nikampata nikamfanyia interview. Haya, interview hiyo tukaongea vizuri, akasema ya kuwa yeye anataka msaada pia wa kupelekwa rehab na atawacha. Maanake nilikuwa nikimuona akijipiga piga hizo vitu. Haya, mara kama hana unamuona anaenda mbio kuchukua machupa, kufanya hivi kufanya hivi. Naam, nikaamua basi acha huyu kwanza ni confirm status yake nini kwa watu fulani. Kuna mama mmoja nikampigia simu nikamwelezea, mama vipi, huyu kuna mtu hivi na hivi hivi na hivi, na alikuwa anaomba msaada. Akaniambia we, huyo hata usijaribu, manake mimi mwenyewe nilijaribu nikampeleka mpaka ilikuwa nilimpeleka kwanza, nilimpeleka mpaka huko akakimbia mara ya kwanza. Mara ya pili tukahidiana ya kuwa nije nimchukue, lakini wakati huo akuja kumchukua, kwenda kumchukua siku hiyo akakimbia nyumbani. So nikaona labda pia mimi naweza kuwa shida ya huyu ya kumsaidia, unaona. So kuna video pitipiti zangu nimeiona ya mama fulani anaitwa Mnyazi, Amina Mnyazi, sijui ni Amina Zawadi kutoka, ni mbunge kutoka sehemu za Malindi. Ni mbunge kutoka sehemu za wapi? Ndio huyu hapa Amina Mnyazi ambaye alikuwa na hiyo video nitakuwekea hapo mbele, ambaye alikuwa amesimama alafu nje kuna mateja, anafanya nini? Wale mateja wanataka pesa kutoka kwa kiongozi huyu. Then kiongozi akafunga dirisha, akachukua pesa, bunda la pesa, aliona akizihesabu hapo, alafu akizipeana. Hii hapa video, hebu itizame kwanza, alafu ndio tuendelee.
Angalia, na wajua mimi nahofia sijakaja kwa kupiga baba. Hawapigani madam. Jamaa wewe.
Umeona hiyo video? Yaani kila mmoja anataka hiyo pesa apewe yeye. Hawa mateja, kila mmoja anataka hiyo pesa apewe yeye. Lakini shida moja ni kuwapa pesa hivyo sawa, lakini utafute njia ya kuwasaidia. Hawa wanataka kusaidiwa. Maanake ni watu waliingia hapo, wengine waliingizwa na maboyfriend zao, wengine waliingia kwa sababu ya ile starehe, na wengine waliingia kwa sababu ya shida. Mtu ameona shida mpaka akaamua wacha tu akule hizi vitu ndio mawazo yaweze kutoka kwa akili, lakini mwisho akajiona mpaka anajidunga. Sasa viongozi wengine wakiona kitu kama hichi wanaona labda ni kupendwa, Vile watu watakavyokuja wengi na kuwapa pesa, anaona love. Hakuna cha love hapo. Hawa watu wako hapo kwa sababu ya hiyo pesa yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hujawasaidia ukiwapatia pesa. Hawa watu wanataka rehab, watengenezewe rehab. Kama kwako hakuna rehab, watengenezewe rehab centers, rehabilitation centers I mean, ndio waweze kusaidika. Manake hawa ukiuliza mmoja mmoja atakwambia mimi nataka kwenda rehab. Ukifata tu mtu peke yake umuulize, bana wewe unafanya hivi, una mpango gani na maisha yako? Atakwambia mimi nataka kwenda rehab ndio niweze kubadilika, labda kama sijaolewa, kama ni mwanamke hajaolewa, atasema mimi pia niolewe, at least niwe na family, niishi kama wenzangu vile wanavyoishi. Na kama ni mwanaume atakwambia mimi nataka at least niwe na family, nioe bibi, at least niwe na mtoto, kama unaona vitu kama hivyo. So hawa mateja ama walioathirika na madawa kulevya, kuwapa pesa haiwasaidii, ndio unamzidisha kumsukuma kwa ukuta. So kiongozi kama huyu kusimama na kuwapatia pesa, basi haikuwa kitendo cha hekima kwake ama kwa kiongozi kama huyu. Ilikuwa inafaa ama vile inafaa awatengenezee, atafute mbinu za kuwatengenezea rehabilitation centers. Hawa watu watolewe waende akawaeke huko kama ni miezi 3, miezi 5, waweze kubadilika na wao wawe watu. Akitoka huko sasa, njoo mpatie ile pesa ulikuwa unampatia wakati ni teja. Manake ni kama unamsukuma huko, njoo mpatie hiyo pesa ndio afanye nini? Aweze kama ni kuanza biashara ama kama ni kwenda kusoma. Unaona, hapo utakuwa umemsaidia. Walai hii ni kusukuma mtu kwa ukuta, hii kumpatia pesa na mtu ni teja, haelewi hiyo pesa ataenda tu kwa kununua unga siku hiyo hiyo itaisha. Viongozi tuache hii tabia ya kupatia mateja, tunawazoesha vibaya mtaani. Imekuwa sasa kila siku akikuona wewe anakuona pia wewe ni mheshimiwa bana, saidia na 10, saidia na 50, saidia na nini, saidia na hivi. Leo utampatia, ukimpatia tu mara moja ujue wewe huruki. Kila mara utakuwa unafuatwa, manake inajulikana huyu mtu nikimfuata ataniokolea. Atakwambia anataka pesa kwenda kula, kutoka hapo haendi kula. Hiyo pesa anaenda anachanganya na nyingine, ananunua madawa ya kulevya. Although issue ya madawa ya kulevya imekuwa donda sugu sana, maactivist wengi wameongelea kuhusiana na swala hili la madawa ya kulevya, ikiwemo Mombasa ama Coast kwa ujumla, lakini hakuna mtu mwenye amefaulu. Viongozi wenye wanakuja, mkifanya mkutano, ukimuuliza swala la madawa kulevya, hata kuna wengine nimekuwa kwa huko kwa maground niki host viongozi wengi sana. Ukimuuliza mambo ya madawa kulevya, wengine atakuruka, atasema hilo swala ni beyond my, unaona, haliwezi kulishughulikia. Nakwambia tu live hawezi kulishughulikia, manake kuna vigogo wenye wanahusika na yeye mwenyewe anajua wazi hawezi kuingia hiyo ligi yao ama level yao, unaona. So kuna wengine watakwambia tutafanya hivi na hivi hivi na hivi na hivi, lakini akishaingia hapo hilo swala linabaki hapo. So Coast Region imekuwa na shida ya mambo ya madawa ya kulevya ambayo sijui kama itatatuliwa leo ama kesho. Hiyo iko hapo tu, unless kuwekwe sheria ambazo ni ngumu na kali kama zile za Vietnam, of which haiwezekani kufanywa kwa nchi yetu ama kwa kaunti yetu, ni ngumu sana, ambao tunajua kuwa kuna watu kadhaa ambao wame shtuliwa ama kulaumiwa ya kuwa wanahusika na biashara hizo hapa na pale nini na nini, lakini kwangu mimi sina ushahidi, na wale wenye ushahidi pia hawataki kutoa, manake ni swala lingine zito sana, ambao kama we ni kiongozi na unataka kusaidia, swala ni dogo tu, peleka mtu rehab, uweze kumbadilisha, uweze kumtafutia kazi, uweze kumpeleka masomoni, uweze kumpatia pesa ya biashara. Lakini ukimpatia pesa hiyo bado ina rotate tu hivyo tu, huyo mtu utakuona msukuma wala humsaidii. Please make sure una subscribe kwa hii channel ndio uweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine, manake hapa tunakuletea video na Habari kila mahali, kila mahali ya ulimwengu kwa mara ya kwanza kabisa ambao haujasikia. Cha muhimu subscribe ndio uweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.